TP Mazembe waitibulia Yanga Mali. Miji na mitaa yote ya nchini Mali, gumzo kubwa ni Yanga baada ya ushindi wa mabao 3-1 waliopata hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika waliocheza dhidi ya TP Mazembe ya DR Congo. Msafara wa Yanga jana Alhamisi alfajiri ulisafiri kuelekea Mali na shirika la ndege la Ethiopia tayari kwa kuwavaa Real Bamako watakaocheza mchezo wa shirikisho katika kundi D linaloongozwa na US Monastir wenye pointi 4, TP Mazembe na Yanga wenye pointi 3, huku Bamako akiwa na pointi 1. Yanga wanahitaji ushindi au sare pekee ili waendelee kujiweka katika nafasi nzuri katika msimamo wa kundi hilo. Taarifa ambazo nimezipata ni kuwa kabla msafara huo kuanza safari ya kuelekea Mali, walitanguliza baadhi ya viongozi kwa ajili ya kuandaa mazingira uwanja wa mazoezi na hoteli watakaofikia. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa viongozi hao wamepata taarifa mbalimbali nzuri za Yanga, kubwa zaidi matokeo ya ushindi mkubwa mabao 3-1 waliopata dhidi ya TP Mazembe ambao wengi hawakutarajia. Aliongeza kuwa matokeo haya ya TP Mazembe huenda kaongezea ugumu kwa wapinzani wao Real Bamako ambao wataingia uwanjani kwa tahadhari kubwa ya kupambana ili kupata matokeo mazuri. Na nukuu maneno yake, ushindi wetu wa mabao 3-1 tulioupata huenda ukatupa ugumu mkubwa dhidi ya wapinzani wetu Real Bamako. Hiyo imewafanya waingie hofu na kuanza kutufuatilia kwa karibu, kutujua ubora wetu, kwani kila shabiki wa soka hapa Mali anatamani kuiona hii Yanga iliyoifunga TP Mazembe mabao 3-1, hivyo hautakuwa mchezo mwepesi kwetu. Kikubwa wachezaji wetu wanatakiwa kujituma. Tulishawaambia viongozi waliokuwepo katika msafara huo unakuja na wachezaji, hivyo tutaingia uwanjani kwa tahadhari kubwa kushambulia na kujilinda ndani ya wakati mmoja, alisema mtoa taarifa huyo. Kocha mkuu wa Yanga Nabi alizungumza hilo baada ya ushindi dhidi ya TP Mazembe na kusema kuwa ninajiamini kabisa baada ya ushindi wetu dhidi ya TP Mazembe, wapinzani wetu wataingia uwanjani kwa tahadhari kubwa. Tutatakiwa kucheza kwa tahadhari ya kushambulia na kujilinda. Kama kocha, tayari nimewaambia wachezaji wangu hilo kuwa ushindi dhidi ya TP Mazembe, timu pinzani zitaingia hofu kwetu. Ni lazima kila mmoja aiwakilishe vyema jezi ya Yanga kwa kupambana uwanjani.